Nataka niwaambieni katika hili, CCM na serikali yake haitarudi nyuma katika mapambano haya. Watumishi wazembe wataendelea kuchukuliwa hatua, wakwepa kodi wataendelea kuchukuliwa hatua, mafisadi watafikishwa katika mahakama ya mafisadi. Na katika hili umoja wa wahalifu hata ungeunganishwa kwa kiasi gani, hauwezi kurudisha nyuma serikali ya Magufuli, haiwezi kuchafua rekodi njema ya Dr. John Pombe Magufuli. Na nilishawaambia na narudia leo kusema dhahiri kabisa kwamba wale wote wenye nia ya kutaka kuchafua jina la Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake katika mapambano haya yenye maslahi kwa wananchi wanapoteza muda, maana jina la Dr. John Pombe Magufuli litaendelea kung'ara na kutumika kama alama muhimu na kubwa katika harakati za mapambano dhidi ya ufisadi wa nchi hii, dhidi ya watumishi wazembe katika nchi hii, dhidi ya ukwepa kodi wa nchi hii, na kwa kweli itaendelea kuwa ni alama muhimu na kimbilio la wanyonge wa nchi hii katika harakati za kurudisha heshima na utu wa Mtanzania ambao kwa kiasi fulani unaweza kuwa umeyumbishwa na baadhi ya makundi machache ya watu waliokuwa wanajineemesha na rasilimali za nchi badala ya rasilimali hizo za nchi kuelekezwa katika ustawi wa wananchi kwa uwiano sawia. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kazi nyingine muhimu sana kubwa iliyofanya ni kuelekeza bajeti ya asilimia 40 katika miradi ya maendeleo. Sijui na hili nalo unaenda kuambia wananchi nini? Kwamba naye imefanya makosa? Nataka niwaombe ndugu zangu, upotoshaji huu ndio unaotufanya tuwaeleze Watanzania kwamba wajihadhari katika jambo hili. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba sana, kama wanadhani maandamano haya yana tija ya kutaka kuwashawishi Watanzania waende wavunje sheria, wakaandamane bila utaratibu, na kama wanaamini kwa dhati ya mioyo yao, ushauri wangu, kila mmoja akaandamane nyumbani kwake. Ningependa sana kuona Freeman Mbowe akiongoza maandamano, yeye na mkewe Lilian na watoto wake, watangaze kwamba maandamano watakayoyaongoza yanaanzia wapi. Ningetaka kuona maandamano ya Edward Lowassa atangaze siku ya kuandamana, yeye na Regina na watoto wake wanaanzia wapi. Ningetaka kuona ya Vincent, katibu mkuu wa Chadema, aseme maandamano atakayoongoza siku hiyo tarehe 1, yeye mwenyewe na familia yake wanaanzia wapi. Maana tumekuwa na maandamano na uchochezi unaopoteza maisha na damu ya Watanzania wasio na hatia, huku viongozi wakiendelea kunywa juisi na kukaa kwenye viyoyozi, wakati waanzilishi wa maandamano hayo wenyewe wako nyuma, wanawasukuma Watanzania maskini wasonge mbele, wapambane na jeshi katika utulizaji au usimamiaji wa sheria. Kama wanaamini kweli kwamba wanaweza kufanya hayo na wako tayari, watuthibitishie kwa vitendo.